Wote ndani ya mkoa tuelewane. Kwa hiyo hata leo hii hapa nina mashaka kwamba mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na uongozi hayupo, na naona pia mwenyekiti wa kamati ya huduma za mikopo naye hayupo. Yawezekana na wajumbe wengine tutawaita kwenye kikao maalum tutakachokiandaa ili tuhakikishe kwamba tuwe na uelewa mmoja wote ambao tunatajwa na kanuni na sheria ambazo muda mfupi tutaziona. Lakini niwape dalili njema ni kwamba tangu tulipoitisha kile kamati za usalama ndani ya mkoa mzima zilipoanza kufanya kazi, na baada ya lile tangazo langu mpaka leo hii jumla ya fedha zilizorejeshwa ni milioni 549,811,374 zimerejeshwa ndani ya muda huu mfupi. Ninyi Misungwi zimerejea milioni 57,689,000 ndizo ambazo zimerejea, ambazo bado ni bilioni 4.3.
Ndugu zangu, baada ya kufanya ufuatiliaji wa fedha hizi zinazotengwa za 10% mapungufu yote tuliyoyabaini yalikuwa ni mapungufu ya kikanuni. Kati ya mambo tuliyobaini, tulibaini kwamba vikundi vinakopa pesa na kugawana katika vikoba na kila mtu anafanya biashara anayoijua, ambapo kanuni inaelekeza kwamba kikundi lazima kiwe na andiko mradi moja, wote wafanye mradi wa aina moja, sio kuchukua hela huyu kwenye maandazi, huyu kwenye vitumbua, huyu kwenye nini. Tulienda kukagua tukakutana na scenario kama hizo. Mwingine ni mama ntilie, mwingine ana duka la nguo za mitumba, mwingine anaenda Uganda. Kwa hiyo inakuwa ni shida sasa wakati wa marejesho. Wale watu wanakutana tu wakati wa kwenda wa kukusanya marejesho. Vile vile tuligundua kwamba idara ya maendeleo ya jamii katika ngazi za halmashauri hazitoi technical support kwa hivi vikundi. Yaani wenyewe wanatafuta labda tangazo lile tangazo, watu wanafanya application za mikopo na nini na nini. Watu wakishafanya application za mikopo wakapewa mkopo, idara ya maendeleo ya jamii inaacha kutimiza wajibu wake. Mara nyingi wanaanza kuzembea. Kama ni afisa maendeleo ya jamii yeye hana utaalamu wa uvuvi, basi afisa uvuvi yupo. Kama hana utaalamu wa kilimo, afisa ugani yupo. Kama hana utaalamu wa mifugo, afisa mifugo yupo. Kwa hiyo anatakiwa kwa kutumia wataalamu hao aweze kutoa technical support, elimu ya ile biashara inayofanyika kwa wale watu. Kwa hiyo tuligundua kwamba vitu kama hivyo huwaga havifanyiki. Nafikiri ni kweli. Tulibaini kwamba fedha za mkopo haziendi kufanyiwa biashara bali hutumika kujikimu kimaisha na kugawanwa. Vile vile tulibaini kwamba vikundi vilivyokopeshwa havifanyi marejesho kwa wakati. Tuliweza kutembelea baadhi ya vikundi, ndugu zangu. Vile vikundi baadhi yake tulikuwa tunaviita hata ofisini kuvihoji. Lakini kingine tulichokibaini ni kwamba maandiko mradi yanayoletwa ni tofauti na shughuli zinazofanyika.
Vikundi vyote ndani ya halmashauri hii leo hii ninapozungumza viende vikahakikiwe kwenye ofisi ya TAKUKURU ya wilaya hapa Misungwi, viende vikajitambulishe na kueleza changamoto walizonazo kwenye ofisi ya TAKUKURU. Baada ya hapo vikaripoti kwa mkuu wa wilaya na kuonyesha mpango kazi wao wa kulipa. Vikundi ambavyo havitaonekana ndio miongoni mwa vikundi hewa ambavyo havipo, tutajua havipo baada ya kupewa taarifa kwa njia zozote zile. Maafisa maendeleo wa kata wapewe taarifa hizo, wawape taarifa, wana taarifa zao, wana simu zao. Afisa maendeleo wa wilaya, timu yote inayosimamia wapewe taarifa. Tunawapa wiki moja, tumeshalitangaza mno, tuwape wiki moja waje watoe taarifa. Baada ya hapo itambulike hao watu, tuwatafute rasmi, muwatafute kwa sababu mna vikao, mna kanuni. Nendeni mkakae kuanzia kesho muone sasa, baada ya zoezi hili la wiki mbili la uhakiki kwenye ofisi za TAKUKURU, hawa watu hawa ambao wafahamiki, tujue sasa tulipofikia ni utaratibu wa kwenda kujiridhisha na hivyo vikundi ambavyo havijaonekana, havijaripoti, tukaangalie uhai wake, uhalali wake, ukweli wake, tujue vilipataje hela kama havipo hai, havipo. Baada ya hapo turudi kwenye makaratasi, ni nani aliyeidhinisha fedha ya hivyo vikundi.
Mnaona matatizo yaliyopo hapo, pesa hazitolewi, havipitishwi pitishwi bila watu kuwaona, bila kujua.